Shalom. Kwanza mimi nimesimama hapa ni ushuhuda tosha. Kusimama katika semina kubwa kama hii. Ushuhuda tosha. Pili, nina ushuhuda kwa habari ya mama yangu. Mama yangu yule pale nilimleta mimi kwa kumshuhudia jana. Akiwa hajiwezi, tulimleta na bajaji, tumemshika.
Yuko wapi mama?
Hawezi kutembea. Mama simama. Sasa anasimama mwenyewe.
Njoo mama, karibu. Kumbe wewe ndio uliyemleta.
Ndio nilimleta mama yangu. Ni mama yangu mkwe.
Mlikuja mmembeba kwenye bajaji.
Ndio, alikuwa hawezi kutembea.
Oh. Alikuwa hawezi kutembea.
Yaani ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Na hata
Njoo mama moja kwa moja ukumsaidieni aje moja kwa moja asimame hapa mbele. Ehe. Ndio huyo aliyebebwa jana, amebebwa hivi. Ehe.
Jana tulimbeba mimi na binti yake ambaye ni wajina huyu hapo, jina langu Flora. Tukamshusha na bajaji hapo. Tukamkokota mpaka hapa ndani akaingia. Kweli watendakazi walitupokea, dada yangu yule pale na kaka wakamweka pale nyuma, wakasema nyinyi mkae hapa mbele, yeye mweke sehemu apumzike. Kweli alikuwa na maumivu makali sana sana, kitu ambacho kama ukipewa wewe afu yeye akapewa uzima wako, utatamani Mungu bora umwambie ardhi ipasuke uingie. Kweli tumevumilia pale, kaka kajikunja staili zote. Ulipofika wakati wa kuja kwa baba kumuona baba, niliyaona maajabu. Kwa sababu sikuingia mimi, aliingia na binti yake. Nikaambia nenda tu na kuwa huru. Mimi huku namsii Mungu akutane naye uso kwa uso mama. Baada ya hapo baba, nilishangaa kumuona unamwambia nifate. Nifate. Nilifurahi, machozi ya furaha.
Kona anatembea
sana. Kweli namrudishia Mungu utukufu kwa hilo.
Hallelujah.
Yaani hata leo amekuja mwenyewe sijampitia. Yaani wamekuja wao kama wao.
Wamekuja wao tena.
Nilipomkuta niliona uso una nuru tofauti na nilipomkuta. Alikuwa na machozi. Mama nilikuwa nikiingia kwake, baba kabla hujafika. Mimi nilikuwa nikifika nasema hata kabla hujaondoka naomba uniombee. Namuombea. Lakini nikifika nyumbani na mashambulizi. Sikai. Kiuno sio changu. Mgongo sio wangu. Nimeenda Royal Hospitali pale, wakaniambia dada una hormone imbalance. Nikamwambia dada mimi sina hilo tatizo. Wakaniambia chukua dawa 55,000. Dada alitoa dawa. Nikamwambia dada subiri, na mimi natoa hela. Nikamwambia dada subiri, ngoja niende nyumbani. Nikaenda nyumbani nikapita kwa mdogo wangu hapo. Nikamwambia acha niende pharmacy ya jumla mjini 55,000, mimi siumu chochote. Nikaenda pharmacy, yule dada akatoa dawa tena. Umeona? Natoa na mimi hela nimpe. Leo inaniambia rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, kumbe kuna Mungu wako anakuja. Mdogo wangu tena mwingine yule kule. Yule ni mwanakamati. Yule dada tulikutana tu status. Ni ndugu yangu, siku zote tunawasiliana, ila aliposti kongamano ili semina. Nikamuuliza 1 2 3, akaniambia tutakuwa pale Molaki, usiache kuhudhuria. Na kweli nilihudhuria kupitia huyu mama, nikamwambia tuende, nikambeba siku ya kwanza ambayo nimemleta jana, leo katembea. Mimi baba nilipofika kwako nikatoka pale nikaja, baada ya kutoka hawa nilikuwa na mashambulizi. Nilipofika hapo nilikuwa na tumbo la uchungu kama kujifungua. Hapo hakuna aliyenitambua zaidi ya yule. Nilikuwa namwambia wewe uko nyuma yangu. Nipe namba yako wewe utangulie mimi nikae. Huyu ananiambia hapana nenda tu. Lakini sikumwambia maumivu, nilikuwa na tumbo la kusukuma mtoto. Lakini sijui ni tumbo gani ambapo nimefika hapa baada ya mama kuingia hapo. Lakini baba nafikiri nilipoingia pale tulisalimiana, ukaniambia yeye mwanangu, nikamwambia nataka roho wako wa Mungu aniguse yeye kama yeye. Aidha naweza nikaongea jingine labda Mungu hajataka hilo lipitie kupitia kinywa changu. Nataka Mungu wako aniguse yeye. Baba uliniambia simama tuombe, ulinifungua tumbo. Mimi sikujua kwa nini ulinigusa tumbo. Ulipiga sana tumbo langu. Piga sana tumbo langu. Nilipotoka pale mimi nilikuwa mwepesi. Sisikii tumbo, sisikii chochote. Nilikuwa na washo mwili, sisikii muwasho wowote. Nilikuwa najikuna mpaka na jiwe. Sisikii chochote. Namtukuza Mungu sana. Ushuhuda wangu wa pili, naombeni tu wanangu wote nilioambatana nao wote. Huo unanizidi, huo usio unanizidi. Huo ni ushuhuda pia. Naombeni msimame, baba awatambue. Huu ni uzao wangu wa kiroho. Hapa wote wanapenda kuniita mama wetu wa kiroho. Huyu ametokea Usagara, yule mdogo wangu yuko Konabwili, huyu dada yangu yuko Pasiansi, huyu mdogo wangu yuko jirani, yule mamangu mdogo niko naye jirani pia. Nina huyu wifi yangu tuseme. Kwa Sababu ni uzao wa mama mkwe. Mama mkwe dadangu aliolewa hapa. Alivyolewa hapa alizaa mtoto mmoja ambaye ni huyo hapo, mtoto wangu nyuma hapa. Inua mkono. Ambapo ndio nimeamua kubeba jukumu la mama yangu. Japo sina mama, mama yangu nilizika 2021, huyu kawa mama yangu. Mimi nafikiri unaona hii nyumba hii ni kubwa sana, ni mpya. Kakangu alijenga, iko hapo Nyamongolo. Amenipa hii nyumba toka mwaka 2021. Yaani yeye analia anasema, dada, hii nyumba ni ya kwako. Nyumba ni ya kwako, tafuta fundi kaweke chochote. Lakini ile nyumba nimekuwa na hofu ya kuingia toka mwaka 2021. Ninaishi kwenye nyumba ya nyumbani ya kizamani, kwa wanaopafahamu nyumbani nafikiri. Lakini katika sifa hapa toka tule jana kwamba ulivyoniambia kwamba utaona milango inafunguka. Kuna amani fulani iliingia, hofu ikatoka. Kwa sababu ile kakaangu aliniambia shida yoyote unayokuwa nayo naomba uniambie, ila mimi huwa najikaza nasema sitaki kuombaomba. Umeelewa? Lakini jana ulivyosema kuna milango itafunguka katika sifa, sasa hivi hapa baba tunaimba sifa. Sasa hivi nasikia malaika ananiambia, natoa machozi, nenda kakae, unaenda kuwa tajiri mkubwa, kafuge mwanangu, kafuge, kafuge hapa. Sasa hivi nimeona nimshuhudie Mungu, na nilipo hapa ninasema ninatoka, ninaenda, sintaogopa. Mimi ni tajiri nijae.
Amen.
Malaika kaisha sema hapa nikiwa hapa. Amina baba.
Kwa ulikuwa unaogopa nyumba kubwa ya kifahari, ameogopa kuishi ndani.
kubwa Baba, niliambiwa na mpangaji utakayeweka huko ni wa kwako, mimi sina shida na wewe. Hiyo nyumba ni ya kwako, tafuta fundi akaweke furniture, akuwekee makabati ya jikoni.
Na umeogopa kwenda?
Nimeogopa baba, na watoto wangu ni mashahidi. Nilikuwa naogopa sana toka 2021 mwezi wa 10 mpaka leo.
Hujakanyaga kwenye nyumba yako.
Sijakanyaga, hata yule dada nishamtumia ushuhuda wa hii nyumba.
Sasa utaenda kulala huko.
Baba, ninaenda, malaika akasema ondoka, nenda kafuge.
Utaenda kulala huko.
We ni tajiri, kafuge.
Amen.
Amina baba.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie sana Bwana Yesu. Ni tajiri huyo. Haleluya. Uzima na mauti viko katika nguvu ya nini? Yes, unachokitamka ndicho kinakuwa cha kwako. Haleluya.